Ladies and gentlemen, as usual, time pekee ambayo unapata nafasi ya kuweza kuenjoy nayo kupata taarifa mbali mbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania ndio hii, na hivi sasa mimi naitwa Falcon, ndio ambaye nakuletea habari hizo. Jukumu lako wewe kama kawaida, unatakiwa tu kusubscribe, ulike, ucomment, itakuwa ni mzuka kinoma, kwa sababu hilo ndio jukumu lako wewe kama mtazamaji wetu kupitia Mwendokasi TV. Habari nyingine ambayo ina trend hivi sasa ama pengine haitrendi, mimi naenda kukujuza kwa sababu jukumu langu ni kufufudua na kukuletea zile habari ambazo hauna taarifa nazo. Unajua bana, wahenga waliposema mapenzi huwa yanaanzia mbali, hawakuwahi kukosea, walikuwa wanajua ni kitu gani ambacho wao wanakimaanisha. Na mapenzi huwa watu wanapitia changamoto mbalimbali, wanapitia mapito mbalimbali, na hii inadhihirika kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy Jeshi, ambaye hivi sasa anaonekana ni moja kati ya wanaume wenye furaha sana kwenye mapenzi, hasa ukifuatilia penzi lake yeye na mwanadada Kajala Masanja. Na hii ni baada ya kuwa, unajua walidate, Harmonize na Kajala walikuwa na date wakaachana, baadaye pia wakarudiana baada ya Harmonize kuomba msamaha, kununua zile Range Rover kama njia pia ya kuomba msamaha, na Kajala akarudi na akaweza kumvalisha pete. So sasa hivi ni wachumba na ni watu ambao muda mwingi wako pamoja. Ukipita kwenye page ya Harmonize unaweza kudhani ya Kajala, kwa sababu muda mwingi wanakuwa wako pamoja, wanaenda gym pamoja, wanafanya kazi pamoja. Sasa hivi kama ukizingatia, na mtu mzima Harmonize meneja wake kwa sasa ni Kajala. Kajala ndo ambaye anasimamia shughuli zote za Harmonize za kimziki. Kwa hiyo hii ina maana kwamba wako pamoja muda mwingi, kwa sababu manager inabidi uwe na msanii wako, inabidi umanage kila kitu ambacho msanii wako anafanya. Hata juzi wakati wako location kwenye kushuti video mpya ya Harmonize ambayo imetoka ya Deka, alikuwepo pia location Kajala kwa sababu ya kusimamia kila kitu. Yeye ndio manager, yeye ndio ambaye ana manage lifestyle ya Harmonize kwa sasa, yeye ndio ambaye ana manage muziki na mapenzi pia ya Harmonize, watu ambao muda mwingi wako pamoja na wanaonekana kuwa na furaha sana. Sasa nikitaka kuzungumza kama mapenzi yanaanzia mbali, nitakuwa sijakosea, kwa sababu Harmonize ameposti kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ikionyesha support ya Kajala kwa Harmonize since day one, kipindi cha mwaka 2018 ambacho tunakumbuka Harmonize alikuwa yuko Wasafi, bado hakuwa ametoka kwenye ngoma yake ya DM Chick ambayo alikuwa amemshirikisha Sarkodie kutokea nchini Ghana. Harmonize alipoachia ile ngoma, Kajala aliiposti, nakumbuka ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2018, tarehe 2 Mei 2018, Harmonize ngoma yake ya DM Chick ambayo amemshirikisha Sarkodie ilipostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanadada Kajala akiwa anamsupport. Nikisoma caption ambayo ameandika kazi mpya kutoka kwa kijana wako Harmonize featuring Sarkodie, enjoy, alafu share, akamtag Harmonize, akaandika hashtag DM Chick, akaweka pia na link ya YouTube pale ya ile ngoma ya DM Chick ambayo Harmonize alikuwa amefanya. Pengine muda huo hawakuwa na hisia za kimapenzi, ama tayari pengine Kajala alikuwa na hisia za kimapenzi kwa Harmonize, we don't know, lakini ndio ilikuwa pia moja kati ya support ya Kajala kwa Harmonize toka way back. So Harmonize ameposti akiionyesha kwamba Kajala alianza kumsupport toka way back, na aliandika Harmonize kwamba she started managing me long time, now we just made it official, au sio bana, kwamba alianza kumanage kazi za Harmonize kwa muda mrefu kwa sababu alikuwa akimsupport, lakini sasa hivi ameamua kufanya official kwa sababu yeye ndio manager wake ambaye ana manage muziki na mambo mengine mengi. So hii support ilianza muda mrefu. Wewe pia kama una mpenzi wako unaweza kumsupport kuanzia sasa hivi, usingoje mpaka afanikiwe sana ndo uanze kumsupport, au mpaka awe wako ndo uanze kumsupport. Unaweza kumsupport mtu hapo kipindi ambacho bado pia hujampata, kama ambavyo Harmonize alifanyiwa na Kajala. Comment yako ni ipi? Tuachie kupitia YouTube channel yetu Mwendokasi TV, itakuwa ni jambo la msingi zaidi kuona ukituambia ni kitu gani ambacho unafikiria, ama wewe unaweza kumsupport mtu ambaye hujui kama anaweza kuwa mpenzi wako pengine huko baadaye, lakini unawishi siku moja aweze kutokea hivyo. Unaweza pia kutuachia comment yako pia ukituambia hapo kupitia Mwendokasi TV YouTube, lakini pia kupitia Instagram @MwendokasiTV, itakuwa ni jambo la msingi zaidi. Mimi naitwa Falcon on Instagram FalconLife_, itakuwa ni jambo la msingi zaidi kwa wewe kuweza kufanya kama utatufollow kupitia handle ambazo nimekutajia. For now, ladies and gentlemen, mimi naomba ni sign out.